Hali gani mpenzi mtazamaji wa Restoration Bible Church TV Tunduma, na hawa ni wachungaji ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika conference yetu ya Homecoming ambayo imefanyika katika kanisa la Restoration Bible Church Tunduma, na haya ni maisha yao wakiwa kwa pamoja na tathmini zao.
Halo, halo, jina langu ni Amon Lukama. Amon Lukama ni askofu mkuu wa kanisa la RGC Tanzania au Redeemed Gospel Church, lakini niko hapa Tunduma kwa ndugu yangu, mtoto wangu, rafiki yangu Apostle na Bishop Ephraim Mwaitebele. Tuko hapa kwa ajili ya kongamano kubwa sana inayojulikana kama Homecoming 2025, na kwa kweli tumemwona Bwana kwa viwango vikubwa sana. Ni kongamano ambalo ukihudhuria maisha yako hayawezi kubaki vile. Tumekuwa na watumishi very powerful. Leo asubuhi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Kibona, huyu hatari sana, ameongea mambo mazito sana kwa habari ya namna ya kupokea funguo tatu za kubadilisha maisha yako katika viwango tofauti tofauti. Lakini tumekuwa na waimbaji wa kimataifa hapo, tumekuwa na watu wengi. Tunduma imetikisika, na hivi ninavyozungumza sasa hivi ni saa 10 kasorobo hivi, tayari kanisa karibu imejaa kwa ajili ya revivals za jioni. Kwa hiyo binafsi nashukuru Mungu kwamba tumepokelewa vizuri na tumekuwa na huduma nzuri, na hii kanisa ya Restoration Bible Church inafanya vizuri sana chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Mwaitebele. Please, if you are around, come and visit us. Sogea uungane nasi hapa na utabarikiwa sana. God bless you. I love you. Thank you.
Amen. Mi kwa jina naitwa Askofu Joseph Kibona, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Kwa kweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata fursa ya mwaliko huu katika kongamano hili ambalo linaendeshwa chini ya Bishop Frank. Amen. Kwa jina niliyomzoelea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika kongamano hili tumemwona Mungu. Asubuhi ya leo nilikuwa nikifundisha somo linalohusu funguo tatu katika maisha ambalo liliambatana na mafundisho aina ya sadaka, sadaka ya dhabihu. Katika sadaka ya dhabihu nilipata ufunuo wa ajabu sana Mungu alipoanza kusema nami niking'ang'ana namna gani ya kumtolea Mungu. Mungu alipoanza na mimi na nikaanza kuelekezwa na kuingia kutoa kupitia hili somo, nimeona hatua kubwa sana za mafanikio kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Kwa kweli naamini kabisa kwa leo walioshiriki katika somo hili, naamini wakiingia kulitendea watakwenda kuonana na nguvu ya mafanikio ya ajabu kutoka kwa Bwana. Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Leonard Silwimba, ni mkazi wa Tunduma. Bishop Lukama aliponiandikia message kwamba kuna kongamano kubwa, nikaitikia, nikafika mahali hapa kwa ajili ya kongamano. Na kongamano hili nimeona mkono wa Bwana tangu jana, mafundisho yanaendelea na mafundisho ya leo yanaendelea. Kwa hiyo mimi nimefarijika pakubwa mno katika kongamano hili. Naalika na wengine ambao wananisikia wahudhurie kongamano hili kabla haijaisha, wapate kufanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi. Na Mungu awabariki. Amen.
Amina. Na ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwenye kongamano hili kubwa ambalo tuko ndani ya kanisa la Bishop Frank Mwaitebele. Ni kongamano kubwa ambalo ametualika wachungaji wengi, lakini pia kwa jina langu naitwa Mchungaji Geoffrey Msomba, niko Mpemba, kanisa la IGGC Betheli, na tumefurahia sana mafundisho ambayo yanalitoa kanisa kutoka chini kupanda juu.
Fuatana na dhabihu, jinsi unavyoweza kujidhabihu ndiyo matokeo yako ya kesho. Na dhabihu ni sadaka ya maumivu inayomwinua mtu kutoka chini kwenda juu. Napenda kualika ndugu yangu ndani ya hili kongamano, usipitwe. Hebu sogea ujifunze katika hili somo, kuna jambo utainuliwa na Mungu atakupeleka viwango vingine, kwa sababu yeye anamtoa mtu chini kumpandisha juu. Dhabihu itakutoa. Yawezekana umekaliwa na laana za ukoo na miungu ambayo inaweza kusababishia mambo ya shida, magonjwa na tabu, lakini ukijiorganize na hili somo, Mungu atakutoa kwenye hiyo shida na Mungu atakuinua kupitia watumishi wa Bwana Bishop Lukama na Bishop Joseph Kibona. Wanahubiri na mafundisho yao yana uwezo wa kukuinua. Hebu karibu sana na ujifunze kwa hili ndani ya.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Apostle Shukurani Mwafungo. Kwanza kabisa niweze kumshukuru baba yangu Bishop Ephraim Mwaitebele kwa ajili ya kunikaribisha niwepo kwenye kongamano linaloendelea hapa katika kanisa la Restoration Bible Church. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao wanaendesha semina mahali hapa wakiwa na masomo ya namna mbalimbali. Ni masomo ambayo yanaweza kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye bado haujafika kwenye kongamano hili. Ninaamini utakapofika yako mambo makubwa ambayo Bwana atayadhihirisha kwako. Na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa jina naitwa Abison Ibrahim Jela na niko hapa kwenye kongamano la Homecoming na napenda kuwakaribisha wote ambao mnatufuatilia kwenye mahubiri ya mtumishi wa Mungu FMP Mwaitebele. Karibu sana kwenye hiyo homecoming. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tunamuona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu na amekuwa baraka kwetu. Ndio maana ninayo sababu ya kutoa mwaliko mkuu kwa ajili ya Watanzania wote ili muweze sikiliza maneno ya Mungu yaliyojaa uponyaji, yamejaa miujiza. Sikiliza tu neno lake, hata kabla hujaombewa unapona. Karibu sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Wow. Naitwa Ephraim Pasco Mwaitebele. Kwa kweli nashindwa, sijui niseme, sijui ni radi, sijui ni moto, sijui kitu gani, lakini imekuwa safi sana, imekuwa ya nguvu sana, imekuwa ya uwezo sana, imekuwa ya kupendeza sana. Wiki iliyopita, wow, nilikuwa nafundisha somo ya kwamba ukikubali na kutii. Nilikuwa nimelipa maneno mawili, kukubali na kutii. Watu wengi ni watii lakini hawajakubali. Kwa nikasema ukikubali kwanza ni hatua ya kwanza na kutii ni hatua ya pili. Na nimemshangaa sana Mungu, Bishop Amon alipofika tu, jambo alikuwa analizungumza, alikuwa anazifanya akili zetu, anatuletea vitu tuvikubali kwanza. Nikaona kabisa huyu ni Mungu yuko kazini. Ameleta masomo ya unakubali kwanza, afu ndipo unapochukua hatua. Na ukifanya hivyo lazima uone matokeo tu. Wengi katika mwili wa Kristo wamekuwa watii, lakini ni watiifu kwa kitu ambacho hawakikubali. Katika Kristo mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Lazima ukubali kwanza, Nipo utii. Hii conference hakika ukija lazima uwe mwingine. Walimu hawa ni wa viwango vya juu sana. Tupo na Mwalimu Kibona, askofu kutoka Mro. Hey! Ameleta vitu vya maana sana ambavyo hata juzi tu nilikuwa naviwaza nikiwa kwenye gari nakuja kutoka Mbeya. Kwa kweli ukifika kwenye hilo kongamano hautajuta, utabadilishwa uwe mwingine. Nakukaribisha sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Njoo muone Bishop Amon, my father. I tell you, hautakuwa yule yule. I bless you.